Asante Jehova, asante mkuu wa wakuu, kwa kuwa mpaka sasa ni kwa nguvu zako mfalme wa amani, mpaka sasa ni kwa nguvu zako Jehova Shalom, kwa kuwa nguvu yako ilitamalaki kwetu na upendo wako ukajaa kwetu, na sisi tunakushukuru kwa jina lako takatifu, wote tuseme amen. Amen.
Amen.
Amen. Oh my God. Mkwe. Mkwe. Mkwe wangu, amka.
Mama! Mama!
Oh my God. Metenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza.
Dada, usilie sana sasa, unamfanya mtoto anazidi kuogopa.
Metenda maajabu nami siwezi kueleza. Umetenda maajabu. Asante mfalme wa amani. Asante Jehova. Asante mkuu wa wakuu. Oh, thanks God.
Tunakuja. Wewe vipi? Mbona asubuhi asubuhi? Maana sijakuzoea kuja kwangu muda kama huu. Umefukuzwa kwako?
Jamani, mbona vilio vya asubuhi asubuhi, kulikoni?
Mimi mwenyewe sijui. Roy, naombeni tukaeni hapo chini kwanza tuongee.
Roy, una shida gani? Mbona unalia, unaonekana uko serious kabisa? Vipi? Kuna tatizo lolote limetokea au?
Vicky, Sonia, naumia mjue. Mume wangu jana hajarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nalia, nyinyi mnacheka, si ndio? Kwa hiyo mmefurahia maumivu yangu mimi, si ndio? Au niwaulizeni, labda kipi kiwachekeshacho nyie? Yote kabisa mnacheka kwa sauti. Hivi ni kweli? Sikutegemea kama ningetoka huko nije niwaambie marafiki zangu matatizo yangu. Mume wangu kuwa hajarudi nyumbani. Nilijua kuwa na nyinyi mtaumia, kumbe wala hamjashtuka. Ila sishangai kwa sababu wote hamna wanaume, ndio maana nashukuru kwa hilo. Hamjui maumivu ya ndoa nyinyi.
Ah, Roy, hebu acha basi ngonjera zako na wewe. Sisi wala tukucheki na wala tuchekeshwi na ujio wako. Yaani unatushangaza tu, yani kwamba jinsi unavyolia, yani unatushangaza tu na kilio chako.
Sonia, kwa hiyo mimi sitakiwi kulia eti? Sitakiwi kuumia na kitu chochote. Hivi imagine Vicky, umeolewa, una mumeo, umekaa usiku kucha unamsubiri kwa mahaba, matokeo yake mume wako anarudi asubuhi. Vuta picha, mtaumia kiasi gani? Alafu yote kwa yote, Anarudi nyumbani, anabadilisha nguo, halafu anaondoka, wala hajali chochote, mnajua eh? Naumia mimi mjue.
Loi, kwa hiyo hicho ndo kinachokuliza. Wewe si kila siku ulikuwa unasema mumeo humpendi, unatamani mwachane leo kesho. Sasa mama, hauna haja ya kulia kwa sababu plani zako ulizokuwa unazihitaji ndo zimefikia. Mama, furahia fursa.
Lakini Viki, mi labda tu hilo neno niliongea nikiwa nimeelewa bwana. Mimi wangu bado nampenda mjue.
Mbona mazito haya sasa?
Jamani, mimi nahisi ndoa yangu inaelekea kufa na siko tayari kuipoteza. Bado namhitaji mume wangu na naipenda ndoa yangu.
Basi kama unajua unampenda huyu mume wako, nenda ukakae naye chini, muongee vizuri, muyamalize. Lakini kingine, punguza mdomo. Loi, una mdomo sana. Mdomo wako muda wote upo juu juu. Hadi kuna muda unasahau kama yule ni mume wako wa ndoa. Na siku zote wanasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mama, machaguo ni ya kwako. Uwe miongoni mwa wanawake wapumbavu au kuwa mwanamke mwelevu kwenye ndoa yako.
Jamani, nisiwafiche. Yaani sishangai Roy kulia. Ndoa tamu bwana Viki. Yaani usishangae. Ndio maana nataka nirudi kwa mume wangu Baba Karobo.
Sasa mnaonaje na mimi niolewe ili kusudi tuongee lugha moja? Mnaonaje hapo?
Pambe tu.
Baby, uko sawa kweli?
Yeah, niko sawa.
Jamani, yaani unawezaje kusema uko sawa wakati nakuona kabisa hivi mwenzangu umekaa, mimi nimelala eh? Au bado unafikiria mambo yaliyotokea jana?
Unafikiri naweza nikawa sawa haraka haraka hivyo? Mke wangu, hapa ndipo na mawazo mengi sana. Yaani nashindwa kuelewa Kizibo na uchawi. Uchawi kautoa wapi? Yaani mpaka anageuka nyoka. Hivi, unajua yule ni dada yangu eti?
Kwa sasa hivi mimi na wewe hatuna majibu sahihi, na ninafikiri wote tupo kwenye sintofahamu. Kizibo mwenyewe aliondoka, ndo kaja kuibuka mchawi.
Wewe una nini?
Yaani nimelala mpaka muda huu wakati nje tuna wageni.
Wageni wameshaondoka, wasingeweza kukaa mpaka saa hizi.
Hii ni aibu kwa kweli. Sasa kwa nini hujaniamsha jamani? Yaani mpaka wageni wanaondoka, mimi mama mwenye nyumba nimelala kweli?
Nisikilize. Walisema nikuache upumzike. Na mimi nikabidi nikuache, maana wamekuonea huruma. Mimi ni nani sikuonea huruma mke wangu? Upumzike, sio akakusumbua.
Hata kama. Aya, Joan vipi, ameenda shule au?
Hapana, nimemwacha apumzike. Alafu sijui kama yuko sawa binti yangu.
Unajua nini mume wangu? Yaani mimi kitu kinachoniumiza sana ni kwamba hatukuwahi kabisa kumsikiliza. Yaani tulikuwa hata hatumtilii maanani. Mungu wangu, sio atakuwa anajisikiaje sasa hivi.
Kama mimi amenipa taarifa zaidi ya mara 4 nikawa namuignore mtoto wangu. Ni bora hata ningemwamini basi. Kizibo tungekuwa tumeshamfukuza muda mrefu humu ndani. Lakini anyway, pengine mipango ya Mungu ndo ilitaka iwe hivi, waje wachungaji wamfukuze huyo ibilisi. Lakini dada yangu da. Na hata hivyo pameshakuwa asubuhi sana. Jiandae mke wangu tuende kliniki.
Na pia mshtue Rembua amwandae Joan. Sitaki kumwacha binti yangu kwenye nyumba kwa sasa hivi mpaka tutakapozoea mazingira kwamba Kizibo kaondoka na shida yoyote haipo hapo, kwamba Kizibo kaondoka na usalama umetawala humu ndani. Sawa, jiandae basi wife.
Kuhusu yule mbwa, nenda tu kamwambie mwenye mimi nimechoka, siendi. Nilikuwa naenda tu kuona wageni. Mimi nitajiandaa nikamwambie Lembua.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Mume wangu ila wewe muongo. Haya, huyo Jackson umemuona lini? Wapi? Wewe baba muongo wewe. Utachoma moto kwa uongo wako, shauri yako.
Kwani sitakiwi kutia chumvi kidogo ili kunogesha story jamani?
Vipi, mbona umekata simu? Amekubipu au?
Wife, hii ni simu ya kazini, alafu leo ni siku yangu ya mapumziko. Kwa hiyo sioni haja ya kupokea simu zao.
Lakini labda ni Fasheni, pokea hiyo simu.
Mke wangu, mimi sitaki kwenda kazini unajua. Endapo kama nikipokea najua lazima tu nitaambiwa niende kazini.
Mume wangu labda ni muhimu, hebu pokea hiyo simu.
Mambo Nasra, natumai uko poa. Najua umekaa na baba mpenzi hapo. Naomba umwambie apokee simu yangu.
Mume wangu mtarajiwa, mi nimeshafika hapa, fanya haraka uje. Nipo chumba namba 8. Nimekumisi mwenzio.
Umeshaharibu ujue, mke wangu hapa alipo amekasirika.
Makosa ni yako Fasheni. Nani alikuambia unifanye nikupende sana? Nakusubiri please. Usichelewe. Nakupenda kipenzi changu.
Hii hela itatosha kweli leo mpaka jioni? Remi mwenyewe leo kasema hana hela kabisa. Remi! We Remi! Ina maana sasa hivi umekuwa kiziwi usikii?
Nimeitika mama.
Sawa. Shika hii pesa. Kanunue dagaa, matembele, viungo na unga kilo 1.5.
Mama, si unaona bado sijamaliza kufua lakini.
Muda wote wewe kufua. Hizo nguo za kwako au za ukoo? Hebu nenda kanunue haraka nije kupika kabla wanangu hawajarudi.
Sema mwanao sio wanangu. Wewe Jaisani ni mtoto wako au? Hebu mama acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Jaisani sio mtoto wako na hata kuja kusaidia kwa kitu chochote kile.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, pole na mahangaiko.
Asante sana mama yangu. Sasa mama, mimi hapa sikai sana, ila nimeleta vimchele hivi kidogo na vimboga. Leo jioni tupate kula pilau, tubadilishe mlo kidogo.
Alhamdulillah. Asante babangu, we. Mungu akuzidishie pale ulipotoa.
Amina mama, pia asante kwa baraka zako. Acha mimi niwahi kwenye mihangaiko yangu.
Haya mwanangu. Unaona mwanangu, aibu inavyokushika, shughuli imekushuka. Ona ulivyoumbuka.
Kwa ajili ya hivyo vimchele na vinyanya, hebu nipisheni mimi.
Ah, hii kali sasa. Yaani nyimbo nimeandika mwenyewe, lakini jinsi inavyonisumbua utadhani nimeandikiwa vile. Ngoja nijaribu tena sasa. Na sio picha tu, hata marashulo nachia nanitesa, nikikumbuka tu vile tunavyotekenyana na kucheka. Kaka, tutakuja kuuana. Nilijua nyoka na hivi nilivyo chini ya mti hapa ndo kabisa.
Pole sana kama nitakuwa nimekushtua kiasi hiko.
Niambie ndugu yangu za siku nyingi.
Safi. Huu mguu unauona hapa unakuja nyumbani kwenu. Si unamkumbuka yule kakangu Ayali Kizito?
Dada? Ina maana Lemi ni dada yako?
Ndiyo, ni dada yangu na tunaishi wote nyumba moja. Ndiyo, namkumbuka. Vipi, kuna nini?
Yaani anaumwa vibaya mno. Anampigia Lemi, hapokei simu zake, hajibu meseji zake. Na hapo naponiona kaniagiza nije kumwangalia Lemi kwamba yupo au hayupo. Yaani kwa ugonjwa wake nadhani akimwona anaweza kapata hata angalau.
Mtume, isije ikawa ninachokiwaza ni kweli. Ina maana dada Lemi amemwambukiza yule jamaa? Ah, maskini mkaka wa watu ameshaungua tayari.
Mbona kama nawe haupo sawa? Nimeuliza Lemi yupo nyumbani?
Ndiyo, hapana, sijui.
Sasa nishike lipi kati ya hayo? Ndiyo, hapana, sijui.
Ah, kaka, Lemi hayupo nyumbani. Ameondoka na mama, wamesafiri, wameenda kijijini. Na huko kijijini mtandao unasumbua sana.
Oh. Sawa. Basi mimi wacha nirudi nyumbani kule nikamcheke mshikaji, maana si unajua naumwa, kwa sababu huku nimemkosa Lemi. Wacha nikaendelee kumfariji.
Sawa basi, tuongozane nikamuone.
Sawa, tuondoke.
Sema dada, wewe sio mvivu hata kidogo. Unajitahidi sana kwenye mazoezi. Nimependa. Hivi unajua kuna midada mingine, yani toka inashika mimba mpaka inaenda kujifungua haijawahi kufanya mazoezi hata siku hiyo, hata siku moja. Ikifika hospitali ni kusumbuana na manesi tu. Ndio pale tunaanza kusema kwamba huyu nesi ananifungulisha vibaya, mara ananipiga vibaya, mara sijui anafanyaje. Kumbe sisi wenyewe ndio tunakuwa wavivu, yaani hakuna mazoezi. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea tunaishia kuwalaumu tu manesi. Sema wewe hautakuja kuwasumbua, maana mazoezi yako unajitahidi sana.
Unajua nini Lembua? Kuitwa mama sio kazi rahisi kabisa. Na mimi nimekuwa nikiyasubiri haya majukumu kwa muda mrefu sana. Na ndio maana utaniona ninafanya juhudi kufanya mazoezi kila siku. Haiwezi kupita siku sijafanya mazoezi. Maana daktari mwenyewe aliniambia ili nizae mtoto mwenye afya njema na mwenye akili ni lazima nifanye sana mazoezi na nile vyakula vizuri. Ndio maana sasa najitahidi sana na niko tayari muda wowote ule, wakati wowote ule kupokea majukumu yangu kama mama.
Mungu akufanyie wepesi sana dada yangu, maana wewe umekuwa kama dada yangu.
Amina mdogo wangu, na natumaini itakuwa hivyo. Lakini sasa leo cha ajabu nimechoka kweli. Yaani hapa nimechoka, natamani hata unibebe.
Dada, na hilo tumbo nikuweke huku mgongoni, si litapasuka? Unataka BabaJoan aje kunilaumu baadaye?
Wewe nawe utaniwi. Haya basi tuendelee kujikongoja kama vinyonga.
Haya, twende.
Mdali! We Mdali! Mtume wa Nazareti. Ah, kumbe ni Yesu wa Nazareti. Mungu.
We binti yangu we korobo, we mke wangu oh, modoli, we binti yangu we korobo, we mke wangu we modoli.
Modale we, modale, modale we.